Wahusika wakuu katika kesi ya kumwoza msichana eneo la Kajiado kule wameachwa ama wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 5,000 kila mmoja. Inadaiwa kwamba washukiwa hawa akiwemo mamake msichana huyo walinuia kumwoza msichana huyo mwenye umri wa miaka 22 kwa ajuza baada ya kupokea mahari, jambo ambalo lilizua fujo, kwani msichana huyo tayari alikuwa amechumbiwa na mwanamume mwingine. Chifu wa eneo hilo ambaye aliye mafichoni na ambaye anasakwa kwa sasa na maafisa wa usalama anadaiwa kushirikiana na mama wa msichana huyo.
Sitaki kurudi nyumbani.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 22 years.
Okay. Na ulipigwa hata wewe?
Hiyo siku nilitandikwa nikapelekwa mpaka kwa boma ingine ya kijana mwingine. Masai alikuwa babaka alikuwa anataka huyo kijana nioe na mimi sikuwa nataka. Hiyo siku nilitandikwa nikapelekwa mpaka kwa boma ingine ya kijana mwingine. Masai alikuwa babaka alikuwa anataka huyo kijana nioe na mimi sikuwa nataka. Zimisha walinitandika wakaniumiza na wakamtandika Musa. Kanitandika mpaka wanataka kunikata kwa nini kasima.
Ni mwanamke ambaye nimekaa naye kuanzia last year November, na wazazi wake sio eti hawakuwa wanajua, walikuwa wanajua niko na yeye, na hata anko yake amewahi kuja sio mara moja kwangu, na bibi yangu akampikia mpaka chai tukakunywa. Lakini ile kitu mimi najiuliza, hata kama ni makosa niko naye na ni kiongozi wa serikali anaweza kunifanyia kitendo kama hichi, kunipeleka katikati ya msitu na kwenda kuniua. Kama ningekuwa na makosa, kwa nini asingenipeleka kwa vyombo vya sheria? Nimekaa na huyu muda wote na wazazi wake walikuwa wanajua, na sio mtoto wa shule. Juu kama ningekuwa ni mtoto wa shule nisingekaa naye kuanzia huo muda wote mpaka msichana apate mimba na sasa ni mjamzito.
Hata tukampeleka kwa hospitali. Kwa hiyo tunashangaa hata kama ni chief atatoka aje sehemu nyingine aende akarule sehemu ambayo yeye siyo sehemu yake. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hii masuala sana, kwa sababu hata raia hata mahali huko unaweza ukakaa ukiwa na wasiwasi. Na hii Kenya tunataka tumalize ukabila, kwa sababu hapa mahali tuko hata utaweza ogopa, unaweza fanyiwa jambo lolote.
Na mbunge